Haraka haraka vijana wa Etoile, ampa namba 15 mgongoni, hatari katika lango la Polisi, shusha ndefu, hatari, go! Goli la kwanza ikiwa ni dakika ya 4 ya mchezo. Etoile wanapata goli la kuongoza. Walipoteza umakini mabeki wa timu ya Polisi. Hatari kweli kweli. Dakika 7 mchezo, goli la mapema kweli kweli, vijana wa Etoile. Hatari kweli kweli. Hii haijawahi kutokea kwa timu ya Polisi katika michezo miwili iliyopita, ndio goli la kwanza wameweza kuruhusu katika mashindano haya. Tuangalie mchezo utamalizikaje huu. Anaianza vijana wa Polisi, Musa Dani anapoteza Nestori. Nestori anaianza na Isaya nini, chota ndefu kumtafuta Kabwe, goal kick. Nafasi ya kwanza wapata Polisi ni goal kick. Ni dakika 10 ya mchezo kati ya Polisi dhidi ya Etoile. Etoile anaongoza kwa goli moja. Goli limeweza kufungwa katika dakika ya 4 ya mchezo. Kabwe amejipanga pale. 1, 2, 3, Kabwe, goal! Dakika 11 ya mchezo, mchezaji Kabwe anaandika goli la kusawazisha kwa timu ya Polisi na ni goli la 4 kwa Kabwe. Huku ikiwa ni goli la kwanza. Aliweza kupiga vizuri mpira wa adhabu ambao aliweza kumshinda golikipa mwenyewe na kuweza kuzama kimiani. 1-1. Tayari kweli kweli. Mchezaji Kabwe, goli la 4 hili katika mashindano haya ya Umoja wa Madereva Makere.
Huyu namba 8. Huyu namba 8.
Haraka haraka vijana wa Etoile wanaianza tena. Mchezaji nambari 10 huyo, mchezaji machachari kweli kweli. Nini ile? Anaianza kwa Nestori. Isaya bado madhambi yamefanyika bado. Kabwe Eritie bado anatafuta nafasi. Eritie nini? Nini ile anafanya Eritie? Musa, madhambi yamefanyika na kadi ya kwanza ya manjano inatolewa kwa mchezaji Eritie nambari 11 mgongoni. Kadi ya kwanza ya mapema kweli kweli, ikiwa ni dakika ya 12 tu ya mchezo. Katika lango Kabwe nini? Kamwacha golikipa hatari Kabwe! Hey, hey. Chuma cha pili anaandika Kabwe, ikiwa ni goli la 5 katika mashindano haya. Kabwe na timu ya Polisi. Bila shaka matumaini ya Etoile, jahazi limezidi kuzama kweli kweli. Ni nani atakayekuja kuliokoa? Hey, vibe, vibe, vibe. Ni vibe, vibe.
Unaweza kaitwa wazee wa vibe, timu ya polisi hao ambao kwa jumla mashindano yote mpaka sasa kwa dakika hizi uzuri wa goli hili limeweza kufungwa vile vile liliweza kufungwa goli la kwanza la Etoile dakika zile zile, ikiwa ni dakika ya 3 ya mchezo tu kuelekea ya 4. Samueli pasi fyongo ile tari katika lango, tarigo 2-2. Mchezaji nambari 10 mgongoni, team captain, anasawazisha bao la pili katika timu ya Etoile. Matokeo yakiisha hivi, timu ya Etoile itakuwa imejikusanyia pointi 4. Anajitoa mwenyewe bila shaka dakika. Nadhani kwamba mchezo umeweza kumalizika kwa sare ya goli 2-2 kati ya Polisi na Etoile, na hapa tunaye mchezaji ambaye tutamfahamu jina lake. Kaka, mambo vipi? Pole kwa mchezo.
Asante sana.
Nadhani mmeweza kutoa sare na licha hivyo mmeweza kukaa kileleni kwa pointi 7. Matarajio ni yapi katika mchezo ujao wa robo finali?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuanza mchezo salama na kumaliza salama. Kubwa mchezo ujao tutajipanga, japo huu matokeo yetu, lengo letu lilikuwa kupata draw, lengo ni ushindi. Kwa hiyo draw naye ni sehemu ya matokeo, lakini mchezo ujao tunaamini tutashinda kwa sababu tuna kikosi kizuri, tuna walimu wazuri pia.
Kuachana na kadi nyekundu, unahisi draw hii imesababishwa na nini zaidi?
Mimi naamini ni hatukuwa vizuri sana leo, yani tumecheza sio kile kiwango chetu ambacho tunakifahamu, na hiyo yote inatokana labda na kusimamishwa kwa ligi, kwa sababu tulitakiwa tucheze mechi siku wiki iliyopita, ile kupelekwa mbele pia imeleta uchovu kwa wachezaji, kwa sababu unajua ile appetite ile tunasema ya game ilikuwa imeshapotea.
Naomba jezi, naomba jezi, naomba jezi, naomba jezi.
Nadhani kwamba bado hamjapangiwa timu ambayo mnaenda kucheza nayo, na nadhani kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapo katika kikosi na mategemeo ni yapi kutokana na wachezaji ambao tumeweza kuwakosa leo katika kikosi?
Naamini mechi ijayo ndo ni mechi muhimu sana. Hii ya leo tulikuwa tunakamilisha ratiba.
Naomba jezi Boutros, naomba jezi.
Kuanzia mechi inakuja, maana ni mtoano ni muhimu. Kwa hiyo wachezaji wetu wote muhimu watakuwepo.
Nenda.
Nadhani tulikuwa na mkongwe ambaye anaongoza kikosi cha Polisi, Kaka Musa hapa, ambao wamemaliza mchezo leo hii na yeye akiwa ameanza katika game ya leo ambayo imeweza kumalizika kwa sare ya goli 2-2.
Unakudai kule kule. Madogo wale ambao walibeba hii dude wako wapi?
Asante sana.
Wale wote madogo wamekimbia.
Okay, muda wote ulikuwa na mimi namba 9, niweza kustafu bila goli na niweza kucheza mechi 100. Nyuma ya kamera kwa Elimika Eli Pro. Asante sana.